Wakati umefika sasa sheria hii tuifanyie marekebisho. Wizara yangu inatambua hilo na sheria hii lazima ifanyiwe marekebisho. Na tumeshazungumza pia na Attorney General tuone namna gani ikiwezekana ije tushirikishe wadau. Hii ni sheria ya muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sheria hii ikafanyiwa marekebisho. Eneo lingine ambalo ningependa kuzungumzia, kwa kweli tupo kwenye kuona namna gani ya kuendelea kudhibiti changamoto iliyopo kati ya wanyama wakali pamoja na binadamu. Hili ni eneo ambalo tunaendelea nalo. Tumeshajenga vituo vya askari 16 na tunaendelea. Na sasa hivi tumesema tuanze kuweka mabwawa ndani ya maeneo ya hifadhi. Kutokana na hela za Uviko tumepata tambo, tuchimbe mabwawa kule ndani ili wanyama hawa wanaotoka kwa ajili ya kutafuta maji waweze kukaa kule ndani. Kwa hiyo tumeanza kuchimba Ruaha National Park, tuna mitambo, tunachimba maji yapatikane. Tunaendelea na uchimbaji wa mabwawa maeneo mbalimbali, lakini sasa hivi pia kuna zoezi la kuvalisha kola. Baadhi ya makundi ya tembo tunavalisha GPS kola. Ukivalisha kola unaweza ukaona kwamba hili kundi sasa linatoka kwenye hifadhi, tufanyaje? Maeneo ya Lindi, Mtwara tumeanza kuvalisha kola. Kulikuwa kuna tembo, kulikuwa na changamoto, na tumetuma hadi helikopta kuhakikisha kwamba wanasogeza wale tembo warudi katika maeneo yao ya hifadhi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba vituo vya askari vinaendelea kuwepo ili wananchi wetu waendelee kuwa. Ambalo ningeomba pia kuendelea kukumbushana ni habari ya mifugo kutoingia katika hifadhi. Ndugu zangu, tumekuwa na changamoto kubwa sana. Tumeenda kule Usangu, tumebadilisha GN28. Kamati ya mawaziri 8 imezunguka nchi nzima kuona nini tunafanya katika vijiji 975. Maeneo mengi tumesema tuachie wananchi ili maeneo ya hifadhi yawe salama, ikiwa ni pamoja na eneo lile la Usangu tumebadilisha GN kuachia wananchi kuona sasa maeneo ya hifadhi yabaki salama. Wananchi wanahitaji maeneo ya kilimo. Tumeachia hadi ranch ya Usangu imetoka kwenye hifadhi ya Ruaha National Park ili watu wapate maeneo ya kufugia, wapate maeneo ya kilimo ili hifadhi zetu ziwe salama. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba tujitahidi sana kutoingiza mifugo katika maeneo ya hifadhi. Askari wetu wanakuwa na changamoto sana kusogeza hiyo mifugo, na wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanalinda raia, jeshi la uhifadhi liko pale, wanalinda mali asili hizi, na tuna maeneo mengi tusipoyalinda sote tutapata changamoto. Maeneo haya ya hifadhi, maeneo haya ya National Park, misitu, ndani yake kuna vyanzo vya maji. Sasa hivi lazima tujaze Mwalimu Nyerere pale hydroelectric power. Namna yoyote ya kuruhusu mifugo, kilimo, shughuli za binadamu, tunaweza kuwa jangwa. Kwa hiyo nitoe rai, tushirikiane, waheshimiwa wabunge, tutoe elimu, waheshimiwa wabunge tuwakumbushe, waheshimiwa madiwani, tushirikiane kusema kwamba maeneo ya hifadhi ni kwa maslahi ya nchi yetu. Sasa hivi Tanzania tuna chakula cha kutosha hadi watu wa nchi jirani wanakuja kununua. Hii yote ni kutokana na mvua ya kutosha, na mvua hii inategemeana na misitu tunavyolinda. Kule juu ukienda ramani ya Afrika tayari wameshakuwa jangwa nchi za pale juu, nisingependa kuzitaja. Sasa ni namna gani tunashirikiana kulinda hizi hifadhi, maliasili hizi? Maana tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Namna yoyote ya kuachia, sote tutapata kazi. Kwa hiyo nitoe rai ndugu zangu, tuangalie namna gani tunadhibiti mifugo. Nimemshukuru sana waziri wa mifugo, amesema ikiwezekana sasa mifugo badala ya kutembeza, kuchunga, tufuge. Unakuwa na eneo lako zuri, unaweka josho, unaweka sehemu ya kunyweshea maji, lakini mifugo inapozunguka nchi nzima, hii ni changamoto. Tuone namna gani tunajipanga mifugo yetu tuweze kuweka eneo moja. Kuna watu wana viwanda vya maziwa, watu hawa wanafuga eneo moja mifugo hii badala ya kuzunguka nayo. Lakini pia nitumie nafasi hii Kuwashukuru sana Jeshi la Uhifadhi na maoni ya waheshimiwa wabunge kwamba maslahi na mafao ya Jeshi la Uhifadhi askari wetu yaangaliwe. Waheshimiwa wamechangia akiwemo na Mheshimiwa Sudi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni kumekuwa na changamoto, askari wetu wamekuwa wakivamiwa. Kuna askari amevamiwa na mshale wenye sumu hivi karibuni. Tukio hilo limetokea Serengeti. Jana kuna askari wawili Uvinza na wenyewe wamevamiwa. Askari hawa wanajitoa kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi yetu kwa faida yetu sote. Maeneo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaingia majangili, wengine wanatoka nchi za jirani. Ni hatari sana. Hasa askari wanapojitoa kulinda maeneo yetu ya rasilimali, wanavamiwa, wanapigwa mishale. Hili ni jambo ambalo naomba nitumie nafasi hii kwa kweli kulikemea na kulaani kwa nguvu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari hawa kumbuka, wamebeba silaha, wanakuwa ni wavumilivu, wanapigwa mshale na wale askari walinyamaza kimya kumsaidia mwenzao mpaka kumfikisha hospitali, na tumempoteza kijana wa miaka 42 Deus Mwajegele. Kwa hiyo niombe sana tuwape ushirikiano, tuwalinde askari wetu, tusichukue sheria mkono.